Kumbuka wewe mwenyewe kabla hujafanya jambo unafanya mara mbili.
Remember, you yourself, before you do anything, you do it twice.
Unafanya ndio unakuja kufanya.
You do it, and then you come and do it again.
Hapo ulipokaa leo kanisani hapa kwa Bulldozer Mwamposa chini ya neema Mungu, ulikuja toka jana.
Where you are sitting today, yeah, church under the grace of God,
Wengine
you came since yesterday, others.
ulikuja toka jana.
Others you came since yesterday.
Wengine leo ni tendo ambalo ulishalifanya toka mwezi uliopita, sasa naenda ukaja Arise and Shine, alafu karudi kuanza kujiandaa.
Others is the act that you did. You came to Arise and Shine, and then you went back and begin to prepare.
Unakuja mara ngapi?
You come how many times?
Tena kitendo cha kufanya kwa mwili waweza kukifanya mara moja, lakini kuja kwa njia ya mawazo waweza kuja hata mara 20.
And the act of acting with your body, you might do once. But coming through your thoughts, you can even come 20 times.
Kwa mfano, ukimkuta mtu anazini, katika ufahamu wake ameshazini hata mara 10 na huyo mtu
For instance, if you find somebody is fornicating, in the understanding, he have communed with that person about 10 times before they do the act.
kabla hajafanya kitendo. Mipango yote hapa, ameenda akarudi, ameenda akarudi, ameenda akarudi, ndio anakuja kufanya.
All the plans. He went, he went, he went and he came back. He went and come back. And then he come and he act.
Kwa wewe unaona umefanya mara moja, katika ulimwengu wa roho wanaona umefanya mara 20.
So you find yourself you have done it once. But in the realm of the spirit, they see you have done it 20 times.
Na kuna watu hapa hujawahi kuzini hata siku moja.
And there are people here you have never fornicated even a single day.
Wapo eh?
They are there.
Nisiwaambie mnyoshe mikono. Najua kuna wengine hapa hujawahi kutoka hata siku moja.
I know others you have never been went out even a single day.
Lakini katika ulimwengu wa roho umetoka mara 2000.
But in the realm of the spirit, you went out 2,000 times.
Kama Yesu anasema, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye wapi?
Even Jesus said, whoever behold the woman by lust, have already fornicated with the person in their heart.
Wangapi sio wazinzi hapa?
How many are not fornicators here?
Nani amepona hapo?
Who is rescued there?
Tunahitaji neema ya Mungu.
You need the grace of God.